Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Unayemuona hapo ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu, na alikuwa akizungumza katika mtandao wa Zoom ambao unawakutanisha wazungumzaji wengi. Na katika mtandao huo wa Zoom siku ya jana, Tundu Lissu amezungumza mambo mengi sana yanayohusu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ujuavyo, Tundu Lissu mahali popote akiwa anazungumza basi haachi kuzungumzia katiba mpya, lakini pia tume huru ya uchaguzi. Lakini mbali na hayo, Lissu amegusa mambo mengi sana. Ili uweze kufahamu nini ambacho Lissu amekizungumza katika video hii, basi ungana nasi mwanzo mpaka mwisho ili utambue ni nini ambacho Tundu Lissu amefunguka. Lakini pia amegusia jambo moja zito sana ambalo limekuwa likizungumzwa sana kwa siku za hivi karibuni. Moja kwa moja, karibu Mheshimiwa Lissu.
Kwa ufupi ni wale wanaoitwa Regional Administrative Secretaries, RAS, makatibu tawala wa mikoa. Hao nao ni kwa sheria ya sasa ni waratibu wa uchaguzi katika mikoa yao, na muswada huu kwenye kifungu cha 8, kwenye kipengele cha 8 unasema kwamba waratibu wa uchaguzi watatokana na watu wanaofanya kazi katika serikali ya mkoa, katika mamlaka ya utawala ya mkoa. Kwa kimsingi ni watakuwa ni marasi wale wale. Kipengele cha 8. Kwa hiyo mfumo wote wa usimamizi na uratibu ni mfumo ambao uko chini ya serikali kuu, chini kwa maana nyingine chini ya CCM. Tuendelee. Eneo la 4 ambalo lina changamoto sana, ni utaratibu wa uteuzi wa wagombea. Nimezungumza juu ya usimamizi wa uchaguzi, ni wale wale. Nimezungumza juu ya uandikishaji wa wapiga kura, ni ule ule. Eneo la 4 ambalo lina matatizo makubwa ni utaratibu wa uteuzi wa wagombea, wawe wagombea urais, wawe wagombea ubunge na udiwani. Sasa kwa vile sheria hii, muswada huu unapendekeza chaguzi zote tatu kuwa chini ya sheria moja, manake ni kwamba masharti ya uteuzi wa wagombea yaliyokuwa chini ya sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa yamehamishiwa sasa kwenye sheria ya uchaguzi, yatakuwa chini ya sheria moja kama nilivyosema awali. Sasa matatizo hapa ni nini? Jambo la kwanza kabisa kuhusiana na uteuzi wa wagombea ni swala la sifa za wagombea. Mnafahamu kwamba kwa mfumo wetu wa uchaguzi wenye sifa za kugombea ni wanachama waliopendekezwa na vyama vya siasa. Sheria yetu ya sasa na katiba yetu ya sasa inakataza watu wa Tanzania wasiokuwa wanachama wa vyama vya siasa na ambao hawajapendekezwa na vyama vya siasa kugombea nafasi yoyote ya uongozi. Muswada unapendekeza hali hiyo iendelee. Kwa hiyo hii ni sheria ya uchaguzi kwa ajili ya wanachama waliopendekezwa na vyama vya siasa. Tatizo la pili la mfumo wetu wa uchaguzi ni juu ya sifa za kuteuliwa kuwa mgombea. Nje ya wanachama wa vyama vya siasa kuna masharti mengine ambayo yanatengeneza sifa za kuteuliwa kuwa mgombea. Masuala ya umri wa mgombea, masuala ya kupendekezwa na chama cha siasa, masuala ya namna ya kujaza fomu za uteuzi, masuala ya mapingamizi, masuala ya picha na mambo yote tunayokutana nayo wakati wa uchaguzi. Tatizo letu la kimsingi kwenye eneo hili ni kwamba sheria yetu ya uchaguzi imeshindwa kutofautisha kati ya sifa za kikatiba na sifa zingine za nyongeza. Maana yake ni kwamba kama ukichanganya sifa za kikatiba na sifa zingine za nyongeza ukazifanya kuwa na uzito mmoja, maana yake ni kwamba mgombea anayekosea kwenye sifa isiyokuwa ya kikatiba, kwa mfano amepeleka picha aliyoipiga miezi 4 iliyopita badala ya miezi 3, kwa sababu sheria inasema upeleke picha iliyopigwa ndani ya miezi 3. Ukipeleka picha iliyopigwa ndani ya miezi 4, adhabu yake ni kifo cha mgombea, ni kifo cha ugombea. Ni sawa na mtu ambaye amejaza fomu wakati si mwanachama wa chama cha siasa, kwa sababu katiba yetu imesema lazima uwe mwanachama wa chama cha siasa, au mgombea anayetaka kugombea bila kuwa raia wa nchi hii, kwa sababu katiba yetu inasema uchaguzi ni kwa ajili ya raia, au sifa inayosema ili ugombee ubunge lazima uwe na si chini ya miaka 21, au kama ni rais si chini ya miaka 40. Hizo ni sifa za kikatiba. Madhara ya kukiuka sifa za kikatiba yanatakiwa yawe tofauti na madhara ya kukiuka sifa zingine za nyongeza nyongeza. Umejazaje fomu? Hiyo ni si sababu ya kuua ugombea. Hilo ni jambo linaloweza kurekebishika. Kama huna sifa za kikatiba, hilo ni jambo ambalo halirekebishiki. Kwa sheria inatakiwa itenganishe yale yanayoweza kurekebishika na yale yasiyoweza kurekebishika. Lakini mfumo wetu wa uchaguzi haujatenganisha hayo mawili. Matokeo yake ni kwamba mnafahamu nyie waheshimiwa, wagombea wetu wengi kila uchaguzi tangu mwaka 95 wamekuwa wanaenguliwa kwa sababu zisizokuwa za kikatiba kabisa, kwa kukosa sifa za ziada ambazo au kufanya makosa ambayo yanarekebishika. Umejaza fomu, badala ya kuandika Chadema umeandika CDM kwa mfano. Badala ya kupeleka picha ya miezi 3 umepeleka picha ya miezi 4. Badala ya kuandika kugongwa muhuri wa katibu wa chama wa jimbo au wa wilaya, umegonga muhuri wa katibu wa taifa wa mkoa kwa mfano. Visingizio ambavyo vimetumika kuengua wagombea wengi sana katika chaguzi zetu mbalimbali, especially hizi mbili zilizopita. Sasa ilitegemewa, na hili ni la ajabu kwa sababu rais alitamka mwenyewe alipopokea ripoti ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhusu uchaguzi mkuu uliopita, alielezea jinsi ambavyo watu wengi walienguliwa na akasema kwamba tutafanya utaratibu wa kubadilisha hizi sheria za uchaguzi kuhusiana na nini na uteuzi wa wagombea, Ili kuhakikisha kwamba watu hawaenguliwi kwa sababu zisizokuwa za maana kama hizi ambazo zimetumika dhidi yetu. Sasa hawajabadilisha chochote, hawajabadilisha chochote kabisa. Maana yake ni kwamba tutaenguliwa vile vile ambavyo tumeenguliwa miaka yote. Sheria haijabadilika hata kidogo. Angalieni utaratibu uliopo katika uteuzi wa wagombea urais kwa mfano, kifungu cha 13, utaratibu wa nani wa sio kifungu cha 13, kifungu cha 32, samahani, utaratibu wa sifa za kukosa sifa ya kuchaguliwa, kifungu cha 37 na 43, kwamba ukikosea tu kwenye kujaza hizo fomu, mshahara wake ni mauti ya milele katika uchaguzi. Maanake unaenguliwa katika uchaguzi.